Rais Dr. William Ruto ametaka pande zote mbili kuzungumza ili kusitisha vita ambavyo vinaendelea katika eneo la Goma kule katika taifa la Demokrasia ya Kongo, akisema kwamba pande zote mbili zinafaa kupata nafasi ya kuzungumza ili kupata suluhu ya kudumu. Leonard Shebe Wamalwa na taarifa hiyo kwa kina.
Of the United.
Akizungumza katika kikao maalum cha marais wa Jumuiya za Afrika Mashariki EAC na eneo la kiuchumi la Afrika Kusini SADC ulioandaliwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Rais Ruto alisema ni muhimu kwa pande zote husika kwenye mzozo huo kusitisha mashambulizi ili kuwe na nafasi mwafaka ya vikao vya mazungumzo ya kutatua mzozo huo ili kuleta udhabiti nchini DRC.
Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. We stand together to call on all parties to actualize the ceasefire and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures. An immediate ceasefire is the only way by which we can create necessary conditions for constructive dialogue and implementation of a comprehensive peace agreement.
Aidha, Rais Ruto aliwaambia viongozi wenzake kwamba licha ya vita hivyo kuchukua muda mrefu huku vikiwa na masuala mengi ya utata na ya kukanganya, inawezekana kuvimaliza na ni lazima vimalizwe.
I dare say, Excellencies, the situation may be complex, it may be protracted, it may have been with us for years, but I believe the situation in the DRC can be solved, should be solved, and must be solved. For this reason, it may also be prudent for the consolidated single EAC SADC initiative on this matter to be supported by a strong secretariat.
Kadhalika, kiongozi wa nchi aliongeza kuwa jamii ya kimataifa inastahili kujitokeza ili kusimama na wananchi wa DRC ili kuchangia kurejesha udhabiti kwa kumaliza mzozo huo wa mashariki mwa nchi hiyo.
The international community must stand in solidarity with the people of DRC during this time by aligning their support with this initiative. I conclude, Excellencies, by affirming our robust commitment to achieving sustainable peace and development and integration across the region. The security of DRC is essential not only for the stability of the country, but also to the prosperity and cohesion of the entire EAC and SADC.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.